Pia katika mitandao pale kwa Jitume Center, pale kwa ICT Hub, pale kwa Business Process Outsourcing. Sasa tuko na nafasi ya vijana wa Makueni, vijana wa Kenya kujipatia ajira ile inaitwa digital jobs, mahali unaweza kufanya kazi kwa mtandao. Kampuni iko Marekani, kampuni iko Ulaya, kampuni iko Ujerumani, lakini unafanyia hapa Makueni na unapata pesa kila siku na kila mwezi. Mimi nataka niulize vijana wa Makueni, jipangeni na digital jobs. We have opportunities for you to work in the digital jobs ecosystem, either in an ICT hub or in a Jitume Center or in a business process outsourcing company. Nyinyi mtajipanga vijana wangu. Jambo la nne, jambo la tatu, mimi nataka vijana tena muendelee kunisikiza kwa sababu mambo katika dunia hii ni kujituma. Unasikia kijana? Hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani. Lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Lazima ujitume bwana. Sijui kama tunaelewana. Mimi na huyu Alfred Mutua. Mutua yuko hapa, waziri wangu wa mambo ya labor na mambo ya migration. Huyu waziri Mutua. Tumekubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya vijana mahali kazi itapatikana na huko vijana wataenda. Ikipatikana Emali mtafanya. Mtafanya hamtafanya? Ikipatikana Nairobi mtafanya? Ikipatikana Dubai mtafanya? Ikipatikana Ujerumani mtafanya? Ikipatikana Ufaransa mtafanya? Sasa tumefanya hivi. Tumeandikishana ile inaitwa bilateral labor agreement na nchi karibu 19. Mimi wiki iliyopita nilikuwa kule Qatar, mliniona. Tayari wamenipatia nafasi 13,000 ya vijana wa Kenya kwenda kufanya kazi huko. Tayari vijana 20,000. Sikizeni ndugu zangu watu wa Makueni. Tayari vijana 20,000 kutoka Kenya kwa miaka mitatu imepita wanafanya kazi kule Qatar. Na wale viongozi wa Qatar walinieleza hawa wa Kenya ni watu wa bidii, ni watu waaminifu, ni watu wa kujituma. Sasa tunakuambia rais, enda ututafutie vijana wengine 13,000. Tuko na nafasi yao hapa Qatar, wakuja waendeshe maisha, walipwe na madola, wajiinue, wajisimamie na wajenge taifa letu la Kenya. Vijana wa hapa mko tayari? Katika hiyo program tunaita export of labor. Nataka vijana mnisikize kwa makini bwana. Tunaongea maneno ya muhimu sana. Nyinyi vijana mnanielewa? Katika hiyo program ya export of labor tumesaidia vijana tayari 430,000 tayari wanafanya nje ya Kenya for the last 3 years. Kuna wenye wanafanya kule Qatar, kuna wanafanya UAE, kuna wanafanya Saudia, kuna wanafanya Ujerumani, na hawa wabunge wetu wote wanajua vile tumepangana na wao. Kama huna passport, passport tunakupatia in 3 days. Kama hauna pesa ya kulipa tikiti ya kwenda ng'ambo, serikali itakupatia pesa ya kulipa tikiti. Bora baadaye uturudishie pesa yetu, usiende kwa kula. Ama namna gani my friends? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Vijana hoye! Ndio mimi nimekuja hapa Emali. Niwaambie vijana wa Emali, tafadhali my friends, nyinyi ni watoto wangu mimi. I have sons and daughters like you. Na ndio mimi nawauliza kila mmoja wenu ujipange. Kwa housing kuna kazi, kwa markets kuna kazi, kwa hostels kuna kazi, kwa export of labor kuna kazi, kwa mambo ya BPO iko kazi, kwa ICT hub iko kazi, kwa Jitume Center iko kazi. Wewe ni kujituma. Ama namna gani my friends? Mutajipanga vijana wa Makueni? Mutajipanga? Emali mutajipanga? Tunaelewana? Mimi nataka niseme juzi mumesikia kwamba tuko na program inaitwa Nyota. Mumesikia ama hujasikia? Mumesikia? Tunatafuta vijana 100,000, 110,000. Vijana wale wako na biashara kidogo kidogo hapa Emali. Na tumesema kila ward tunataka vijana 74, tuwapatie kila kijana grant pesa ya shilingi 50,000. Wewe uende usukume hustle yako, usonge naye mbele, na ni pesa ya serikali, hautahitaji kulipa. Nyinyi vijana mko tayari? Na hiyo pesa bilioni 5, mimi nitapatiana hiyo bilioni 5 in the next 10 days kwa vijana 110,000 wa Kenya, wajisimamie, tuinue biashara zao Ili tuhakikisha kwamba wakati Kenya inasonga mbele, vijana wa Kenya wako sambamba na Wakenya wengine. Vijana hoye! Vijana hoye! Makueni tumeelewana jameni? Sasa mimi nataka niwaambie, huyu muungwana anaitwa Bwana Mutuse. Huyu mbunge wenu huyu anaitwa Bwana Mutuse. Si mnaelewa hivyo? Bwana. Nimekuja kumstaki kwenu. Huyu mtu nimekuja kumstaki kwenu. Ananisumbua sana. Ananiendesha kama gari ya miraa. Mara barabara, mara stima, sijui title deed, sijui soko. Sasa simwambie anipeleke polepole jameni, watu wa Emali. Mtamwambia anipeleke polepole? Ati hapana? Ala. Kwani kumbe nyinyi ndio problem? Nyinyi ndio mmemwambia kuja nikimbize? Asalala. Basi wacha nitaenda kumstaki kwa Mungu basi. Lakini huyu muungwana, wacha niwaeleze. Kwa ile yote amenisumbua, hakuna moja amenisumbua ya kwake. Ananisumbua na mambo ya watu wa hapa Emali na mambo ya watu wa West hapa Makueni. Kwa hivyo huyu muungwana ni muungwana mwenye msimamo, si ndio? Na si mnamjua? Ukileta maneno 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 anapita na wewe. Si alipita na jamaa mwingine hapo? Ama namna gani? Sasa mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Makueni. Mimi najua tumekuja hapa, najua bado tuko na kazi ingine mingi. Ile kitu tu mimi nataka niwahakikishie, huyu muungwana wenu ameniambia mko na matatizo ya maji, si ndio? Hii Ukambani tuko na shida kubwa ya maji, na tumeelezwa kinaga ubaga ya kwamba Ukambani matatizo yake ni maji, na ndio sababu mimi nimesema ya kwamba katika awamu inayofuata ile mambo matatu ya muhimu ambayo lazima tufanye ni mambo ya dams, mambo ya barabara na mambo ya stima. Hiyo ndio mambo ya matatu ya muhimu ambayo lazima tushughulikie. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 12 tunamalizia na watu wa ADB. Nimeenda huko, wamekubali kutupatia bilioni 9 ya kumaliza Thwake Dam hapa. Hiyo tunamaliza, tukipata hiyo pesa tunamaliza hiyo damu yenu. Ile mpango ingine yote nimeketi chini na hawa waheshimiwa, akiwemo gavana wenu, akiwemo Bwana Mutuse, akiwemo viongozi wale wengine, tumekubaliana mpango ya maji ya watu wa Makueni na watu wa Ukambani. That is going to be our next aggressive plan on how to get water stored, how we are going to make sure that we harvest water, we store water, and we use it for irrigation so that we can grow more food and we can make sure that every citizen has access to clean drinking water. Tumeelewana jameni? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nime